Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na VPL inaendelea kwa michezo mitatu leo, ambapo Simba itashuka dimbani kupambana na timu ya Prisons ya Mbeya katika uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Prisons ya leo imejipanga kulipiza kisasi cha kufungwa magoli 2-0 katika uwanja wake wa nyumbani. Kama inavyoonekana pichani hapo, wakiandika alkiswasu haku, ina maana kulipiza kisasi ni haki. Hao ndio Prisons ambao kwa safari hii wamekuja kujipanga, wamejipanga kabisa kuhakikisha kuwa wanalipiza kisasi cha kufungwa na Simba katika uwanja wake wa nyumbani kule Sokoine jijini Mbeya. Na kwa siku ya leo kikosi cha Simba kitakachoanza kupambana na timu hii ya Prisons, kikosi cha Simba kinaundwa na wachezaji wafuatao. Golini atasimama Aishi Manula akilindwa vizuri kabisa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Yuko Murshidi, Yusufu Mlipili, na viungo ni Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Asante Kwasi. Na katika ushambuliaji yupo Emmanuel Okwi, John Bocco Adebayo ambaye atakuwa ni captain akiongoza jahazi hilo la Simba, na 11 atamalizia Shiza Ramadhani Kichuya. Mfumo utakao kuwa unatumika ni 3-5-2, na maana atakuwa na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili ambao watakuwa ni Emmanuel Okwi na John Bocco. Katika upande wa benchi la Simba utakuwa Saidi Mohamed Nduda golikipa, Laudit Mavugo mshambuliaji, Nicolas Jan, Mzamiru Yasin, Rashidi Juma, Paul Bukaba na James Kotei. Hao watakuwa wamekaa katika upande wa benchi la upande wa Simba. Na kwa upande wa Prisons ya Mbeya hadi sasa bado tutapata kikosi chake. Bali na mchezo huo wa Simba Sports Club na Prisons utakaochezwa katika uwanja mkubwa wa taifa jijini Dar es Salaam, ikumbuke tu kuwa hawa Prisons waliweza kuigomea Yanga katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Simba wasiende na matokeo mfukoni kwa siku ya leo, kwani mechi hiyo itakuwa ni ngumu sana dhidi ya Simba na Prisons ya Mbeya ambayo hadi sasa iko vizuri katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Mbali na mchezo huo, michezo mingine ni baina ya Ndanda FC itakayokaribisha Ruvu Shooting katika uwanja wa Nangwanda sijaona huko mkoani Mtwara, na mchezo mwingine utakuwa ni Kagera Sugar na Mtibwa Sugar, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Basi kwa siku ya leo hiyo ndio michezo ambayo inayotarajiwa kupigwa katika viwanja hivyo vitatu tofauti. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe katika